Hii ndo ile time ambayo huwa tunapenda kujua vitu vingi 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 zaidi, and as I told you kwamba weekend hii ilikuwa ni weekend ya TMA, yani huwezi kuacha kuikwepa kuizungumzia TMA, na timu yangu ya Spotlight ilikuwepo kule pande za Superdome Masaki Masakini, na mameme producer Philly alipata nafasi ya kupiga story na ABBAH Process na ametuelezea vitu vingi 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 sana.
ABBAH Process, mambo vipi kakangu?
Bwana poa kabisa, uko poa?
Tuko vizuri.
Nashukuru Mungu.
Bwana, usiku wa tuzo leo mwanangu, kwanza umeuonaje?
Nimefurahi maandalizi makubwa na tuzo wametoa ki wisely kabisa. Kila mtu aliyepata amedeserve na vitu kama hivyo. Nimefurahi sana. Yeah.
Kubwa zaidi tunaona Marioo pia ameweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa kiume Bongo Flava wa mwaka. Hii pia umeipokea vipi mzee wangu?
Tunashukuru Mungu, ana deserve. Ana deserve kabisa 100%. Hii ni kubwa kwetu, tunaheshimu na nadhani inakuwa ni chachu ya kufanya mazuri au makubwa zaidi mwaka unakuja na vitu kama hivyo. Yes.
Sawa, kwa tuzo zetu ambazo zimeweza kufanyika mwaka huu, kitu gani zaidi ambacho ABBAH unahisi kikiweza kurekebishwa mwakani itakuwa poa zaidi?
I mean, inakuwa ina maana zaidi mimi kusema kilichofanyika ni kikubwa na mistakes wao wenyewe wakikaa wakiangalia wanaweza kuziangalia, watazirekebisha wenyewe kwa sababu wao ni wameandaa kitu, kwa hiyo wana akili zaidi. Kwa hata mimi nikiongea haitakuwa na maana kama vile ambavyo wao waki sit down na kuangalia wapi wamekosea. Kikubwa ambacho kinaweza kuwa na maana kwangu mimi ni kusema kwamba wamefanya kitu kikubwa zaidi. Mimi nime appreciate, nadhani mwakani itakuwa better vizuri, kwa sababu as the days goes, ukifanya kitu mara ya kwanza unaweza kuwa kuna mistakes kadhaa, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda una fix hizo problems na vitu kama hivyo na kitu kinakuwa perfect. Lakini wamefanya kadri ya uwezo wao, na mimi nawapa pongezi sana na tunaheshimu hii tuzo, kwa sababu nikisema naikosoa natengeneza maana ya kwamba hii kitu kuwa haina heshima. Unaelewa vizuri. Kwa heshima yangu kubwa ni kwamba niseme hii kitu inabidi ipewe heshima kubwa zaidi ya kukosolewa na vitu kama hivyo. Yes.
Sawa, na kipengele gani ambacho kimekufurahisha zaidi ABBAH usiku wa leo?
Sio kipengele, kila kitu, maandalizi na kila kitu, unaelewa vizuri. Yaani imekuwa katika ukubwa sasa hivi, unaelewa vizuri. Kwa maana yake hata nchi za jirani inaelewa kwamba kuna kitu kama hichi kina exist Tanzania na vitu kama hivyo. Hiyo tu inaweza kuwa ni point kubwa ya kuendelea kuiheshimu hii kitu na kuendelea kuipa support kwa 100%. Yes, mistakes ndogo ndogo ambazo zipo lazima ziwepo kwa sababu ndo mara ya kwanza inafanyika kwa watu ambao sasa hivi wameichukua na kuifanya. Unaelewa vizuri. Kwa let's give them time. Na imani next year itakuwa zaidi ya hii. Yes.
Yes, nadhani umemsikia ABBAH, vitu ambavyo amevizungumza ni vingi, kwa hiyo tuendelee tu kusubiri na kuenjoy mziki mzuri.
Spotlight.